Tukisema mapenzi ni bahati nasibu, sijui kama nitakuwa nimekosea. Hapo utasema, ah, shangazi, mapenzi huwa si karata. Lakini huu mchezo wa karata umeanzwa kuchezwa kwa muda sasa. Maanake mapenzi hayana heshima tena. Mapenzi hayapatiwi kipaumbele. Na mapenzi pia yamekuwa ni mahali ambapo hujui kama ni patapotea. Ile ambayo tunasema weka karata chini, lakini hujui kama utajikuta uko wapi. Kwa nini sasa nitayaita mapenzi ya bahati nasibu? Bahati nasibu ni pale utakapoweka moyo wako, lakini hujui utachomeka kiasi gani. Ni kama kufanya biashara. Utaweka, lakini hujui itakuwaje kule mbele. Hapo ndio tulipofika. Kuwa mapenzi sasa ni ya bahati nasibu. Hujui utakachovuna kule mbele. Maanake kila kitu kinapokuja kinakuwa ni kitu ambacho ni cheupe, kitu ambacho kinang'ara. Ha? Si mume si mke. Wote wanakuja na maneno matamu matamu na kila mtu anabembelezana. Kama mimi ninavyotoka kule pwani, watu wanapotembea pale baharini wakipigwa na kibaridi, basi wakiambiana pale maneno matamu, lakini mwishowe huwa ni kilio, mwishowe huwa ni tabu, mwishowe huwa ni masikitiko. Watu waliacha wapi basi kuambiana maneno matamu? Ni vipi tulisahau kuwa ile maneno matamu hutukumbusha matamu yale ambayo tulikuwa tunataka kuyasikia? Bahati nasibu hii imezidi.